Mtazamaji, tukiwa tupo katika soko la Mwanakwerekwe ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU limekabidhiwa mradi mkubwa wa ujenzi wa soko kuu la Mwanakwerekwe, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye ameweza kulikabidhi soko hili kwa Jeshi la Kujenga Uchumi ambalo linaongozwa chini ya mkuu Afande Kanal Makame Abdallah Daima. Tumeweza kuona jitihada za Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuhakikisha linaendeleza soko hili na linajenga katika viwango vilivyokubalika, lakini pia na kwa wakati uliopangwa. Tumeweza kuona afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi akiwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba soko hili linajengwa na watu imara, lakini Jeshi la Kujenga Uchumi linabeba dhamana hii ikiwa ni miongoni mwa taasisi ya serikali yenye jukumu la kufanya shughuli mbalimbali za kitaifa. Na hivi punde tutaweza kumuona Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah akifika katika eneo hili, na tukumbuke kwamba muda huu ni usiku, na kama alivyoahidi kwamba atakuwa anafanya ziara katika maeneo haya usiku na mchana kuhakikisha kwamba ile dhana ya ujenzi wa soko hili kwa spidi inakamilika. Uone tu kwamba wananchi soko hili wanalisubiri kwa hamu, lakini viongozi wao wapo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanasimamia ujenzi wa soko hili kuu la Mwanakwerekwe ambalo ni tegemeo kubwa kwa wananchi zaidi ya 5,000 wakazi wa Zanzibar. Tumeweza kuona Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais akifika mara kwa mara time za mchana, lakini leo hii ameweza kufika usiku huu na kuangalia ni kwa kiasi gani basi ile kasi na spidi iliyonayo Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuhakikisha soko hili linaendelea vizuri.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, karibu sana Mwanakwerekwe. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, nitumie fursa hii kukukaribisha mahali hapa, na kama ilivyo kawaida yako, hata mimi nikiwa kaskazini na kuona ukija hapa mara kwa mara. Leo hii umeamua kuja kivyengine, umekuja kukagua kazi kwa wakati huu, kuthibitishia umma kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 ipo kazini muda wote masaa 24. Kwa hiyo hii tunaiona kwa vitendo hapa leo, na we mwenyewe ukiwa ni msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kwenye nchi hii, ukiwa mstari wa mbele kusimamia utekelezaji huo. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, nisiseme mengi maana sijifanye mjuaji, mimi nimeazimu watu hapa. Naomba kwa ruhusa yako yale ya kitaalamu yaelezwe na wenzetu mainjinia, na yale ya kiusimamizi wa kazi za kila siku yaelezwe pia na wenzetu wa JKU. Alafu baadaye nimkaribishe Mheshimiwa Waziri ili akukaribishe wewe nawe utupe maelekezo, miongozo kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe injinia wa ZBA ili naye atupe taarifa za kitaalamu.
Karibuni sana Mheshimiwa, karibu sana, umetimiza ahadi yako. Nitaomba niende moja kwa moja katika utekelezaji mpaka hatua hii tulipofikia Mheshimiwa. Mpaka sasa Mheshimiwa, kama tunavyoona imefikia asilimia 88 kwa upande wa structure katika overall project ya jengo kwa sehemu ya structure, na tayari mkandarasi ameanza sehemu za finishing. Kwa hiyo katika activities ambazo hivi sasa zinaendelea ni activities za ndani pamoja na za nje zilizobakia, kwa maana kuna pati mbili zilizobakia, moja iko tayari kwa ajili ya kumaliziwa kumwagwa zege huko juu. Last time nimepewa taarifa ulifika na ilikuwa ni sehemu moja, lakini sasa hivi zishamwagwa 7, zimebaki 2, ambayo moja iko tayari anytime T inaweza ikamwagwa na moja imebaki ndo inaendelea kufanywa maandalizi ya reinforcement.
Wanafunga nondo. Lakini mheshimiwa, kama tunavyoona jengo letu kwa nje limeanza kupendeza, kwa maana mkandarasi ameanza kufanya facading, jinsi gani jengo letu litakuwa na natural ventilation ku cross according to this nature of vents or panels zilizokuwa introduced to the facade of this market. Kwa hiyo kwa upande huu tayari mkandarasi anaendelea kwa hizo hatua, lakini vile vile kwa ndani tutaenda kutembelea, ameanza na ujenzi wa vizimba kwa maana wale wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini kuna maduka and ulivyokuja magodown sasa hivi yamekamilika kwa plaster na umeme na kila kitu. Lakini pia mkandarasi ameendelea na activities za basement kwa maana ya service, umeme tayari pamoja na zile fire alarms kwa maana installation za nyaya zake tayari zote zimeshasambaa kwa upande wa basement na tayari ameshafika katika hatua ya ground floor, na tunamsimamia hilo aweze kukidhi kutokana na uhitaji wa hili soko letu la Mwanakwerekwe. Lakini vile vile anaendelea na skimming kwa sehemu zile ambazo anafungua mirunda, skimming inaendelea, ndio ile rangi nyeupe tunaiona all over around. Kwa hiyo tutapanda juu kule. Leo amefanikiwa sehemu ya first floor kufungua sehemu ya mirunda na tayari iko clean. Kwa hiyo tunategemea recently at any time from tonight and tomorrow ataanza activity za pale kwa ujenzi wa vizimba na activity nyingine. Na tukipanda hapo juu pia tutaona sehemu za maduka upande wa huku, maana kuna vizimba vya maji lakini kuna vizimba vikavu. Kwa hiyo ujenzi wake pia ni tofauti, kwa maana kutakuwa na ile ambayo zina michirizi, lakini kuna vile ambavyo vikavu pia vyote viko tayari, maduka yako tayari na plasta ziko tayari. Kwa hiyo karibuni sana.
Hebu tuende tukamsikilize afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi akitueleza machache kuhusiana na ujenzi wa soko hili.
Shukuru kwa ujio wako huu leo, kama ahadi yako, kama ulivyosema mwenyewe, ukiahidi unatimiza. Na sisi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais tumekuahidi vile vile kuwa kazi zetu usiku na mchana, na kama unavyoziona msimamizi wetu amekueleza mengi. Mimi kazi yangu ni kusimamia na kutenda. Kwa hiyo bado ahadi yangu iko pale pale, pamoja na kuwa watu wengine hawaamini, lakini inshallah yale malengo yetu tunategemea huenda tukayatimiza, kwa sababu mheshimiwa, kama ulivyoambiwa, sasa hivi tunamaliza kumwaga hizi block mbili, tunaezeka. Maanake mpaka mwezi wa 11 nafikiri ukija hapa, nafikiri Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais utakuta mabadiliko makubwa kuliko ambayo yako sasa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kupambana usiku na mchana. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, karibu sana katika eneo letu.
Tumeweza kumsikia afande Kanali Makame Abdallah Daima akieleza machache, lakini sasa hebu tuende tukamsikie Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ akitueleza machache juu ya utekelezaji wa soko hili la Mwanakwerekwe ambalo Jeshi la Kujenga Uchumi ndio wakandarasi.
Nichukue nafasi hii kukaribisha hapa kama walivyotangulia wengine, lakini pia nichukue nafasi hii kuendelea kukupongeza na kukushukuru sana. Kwa kweli wengine walikuwa hawaamini kama kweli ungefanya maamuzi ya kuja hapa usiku, lakini kweli siku imefika na kweli usiku umekuja. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa sababu wewe ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Kwa kufanya hivyo umetuonyesha njia na sisi wengine kuamini, kwa maana hata lile ambalo pengine wengine wangedhani lisingewezekana, lakini kumbe lingewezekana. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kama ulivyopata taarifa ya ujenzi wa soko letu hili, ujenzi unaendelea katika hatua hizo ambazo zimeelezwa na wataalamu wetu na mjenzi wetu, na sisi tukuhakikishie kwa ziara zako ambazo umezifanya pamoja na hilo ya kuja usiku, itaendelea kututia ari na moyo katika kuendelea kusimamia mradi huu ili mwisho wa siku ukakamilike kama ambavyo miongozo ya rais wetu, lakini na wewe ukiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali mnatuagiza ili tukafikie yale malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, baada ya kusema hayo sasa, kwa heshima na taadhima, niombe nikukaribishe ili uweze kutupa miongozo na maelekezo katika kuendeleza mradi wetu huu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Tumeweza kumsikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ akieleza machache juu ya ujenzi wa soko hili, lakini pia hapa tukamsikilize Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah akitueleza machache ni kwa kiasi gani basi Mradi huu unaendelea ambao ni tegemeo kubwa kwa wananchi, na anawaahidi nini wananchi kuhakikisha kwamba wanaondokana na changamoto ya sehemu za kufanyia biashara. Na tukumbuke kwamba soko hili la Mwanakwerekwe awali lilikuwa linabeba Wazanzibari wengi ama wafanyabiashara wengi wengi wengi, na kwa hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara kufika katika soko hili na kuona sasa ni wakati wao wa kujifanyia biashara ile ambayo wanahitaji.
Kipekee leo kutuwezesha kufanya ziara hii hapa kwenye soko letu la Mwanakwerekwe muda huu wa usiku. Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka mara ya mwisho tulipokuja hapa tulipata fursa ya kuzunguka ndani kote huko, lakini pia tulipata fursa ya kupanda juu, na mkandarasi wetu pamoja na mshauri elekezi kwa wakati ule wakatueleza hatua ambazo zimefikiwa. Lakini leo ninayo furaha kwa mshauri elekezi kutueleza kwamba sasa ujenzi wetu kwa 88%. Kwa kweli hili ni jambo la kutia moyo, na sasa na mimi naanza kupata ile hamu ya kuona kwamba ili jengo ikifika Disemba litakuwa limekamilika. Nimefurahishwa sana kuona kazi inaendelea usiku na mchana, na mimi namshukuru Mungu leo kuweza kutimiza ile ahadi yangu, maana najua walikuwa wanauliza tu mbona siku zinaisha haji, lakini leo nimekuja na nimefurahi kuona kwamba kazi inaendelea vizuri. Lakini kubwa zaidi, tayari zile kazi ambazo zinaonekana, maana ziko kazi watu wa kawaida hata akija hapa hataona kwamba hapa inakaribia kumalizika. Lakini mshauri elekezi ametuonesha maeneo ambayo wameanza decoration hizi ambazo kwa kweli zinaanza kutupa moyo kuona kwamba kazi hii inaendelea kukamilika vizuri. Spirit yetu ni ile ile. Tuhakikishe jengo letu hili tunalimaliza kwa wakati, lakini na kwa kiwango ambacho kinakubalika. Na mimi naelewa kazi nzuri ambayo inafanywa na wenzetu wa ZBA. Kwa kweli kila tunapokwenda wanatushauri vizuri, lakini wanatupa maelezo mazuri. Ni imani yetu kwamba maelezo hayo yataendana na thamani, lakini na kazi ambayo inafanywa na mkandarasi wetu. Niendelee kumpa moyo mkandarasi kwamba serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inasimamia kwa karibu na kuona changamoto zile ambazo zinajitokeza zinakamilika, ili jengo letu hili tuweze kulikamilisha kwa muda ambao tumekusudia. Na mimi niliahidi kwamba jengo hili tutakuja kuliwekea jiwe la msingi kabla ya mwezi wa Disemba. Na nataka niseme tena, azma hii iko pale pale, sisemi lini, lakini kutoka leo inawezekana ndani ya kipindi kifupi, Mheshimiwa Waziri, jengo hili tukaja tukaweka jiwe la msingi. Tukiweka jiwe la msingi, tafsiri yake ni kwamba sasa kinachofuata ni ufunguzi. Hatuwezi kufungua jengo kama halijakamilika. Namshukuru sana mkandarasi wetu kwamba ameahidi ikifika mwezi wa Disemba jengo hili litakuwa limekamilika vizuri na kila kitu chake kitakuwa kiko tayari kwa ajili ya matumizi. Na mimi niombe sana juhudi ziendelee, tuhakikishe kwamba tunalikamilisha vizuri ili wananchi wengi waweze kulitumia soko hili kwa faida yetu, lakini na kwa faida ya Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla. Soko hili tunalitegemea sana, ni moja kati ya masoko makubwa Zanzibar ambalo lilikuwa linachukua watu wengi sana. Na mimi naamini sasa tukimaliza soko hili, ile azma yetu ya kuondosha biashara holela barabarani itakamilika. Na niendelee kuwaomba sana wafanyabiashara waendelee kuzoea mazingira haya sasa, wajifunze. Soko hili likimalizika, hatutaruhusu biashara za barabarani, kwa sababu pahala pa kufanya biashara patakuwa pamekamilika. Nielekeze kwa wakurugenzi, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, tuanze kutoa hiyo taaluma kabisa. Kwa tabia zetu tunaweza tukakamilisha soko kwa kuta mtu amepanga barabarani, Hilo jambo halitakubalika kwa sababu barabara tuiache iendelee kufanya kazi yake ya barabara. Na soko hili mimi naamini tukilitumia vizuri tutakuwa na faida zaidi ya moja kwa Wazanzibari kwa namna ya soko zuri ambavyo linaendelea kujengwa. Niendelee kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, lakini kwa kuendelea kutupatia fedha kama alivyoahidi awali kuhakikisha masoko haya yanakamilika na miradi mingine yote inakamilika. Hii ni ishara tosha ya kiongozi shupavu, kiongozi mwenye maono na kiongozi ambaye anapenda watu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, lakini na sisi watendaji tusimamie kwa karibu soko hili, Mheshimiwa Waziri, liendelee kukamilika kwa kipindi ambacho tumekusudia. Kwa sababu leo tumekuja usiku, hatutaweza kuyaangalia yote hayo mengine, lakini tunawashukuru nyote kwa kweli kwa kuandaa mazingira. Tumeona hali inavyoendelea, naamini kazi inaendelea vizuri. Wataalamu wetu waendelee tu kufanya kazi zao, na sisi tutaendelea kupita siku hadi siku, mimi pamoja na wenzangu, kuona kwamba kazi hii inaendelea vizuri. Niwashukuru sana washauri elekezi wetu, endeleeni kukamilisha kazi hii na kazi nyingine za serikali ili mambo yaende vizuri na hatimaye tuhakikishe tunaendelea kupata miundombinu ya kisasa chini ya usimamizi wa wazalendo wetu ambao kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru tena kwa mara nyingine tena, lakini nimshukuru sana mkandarasi wetu. Nilipokuja mara ile alinieleza changamoto na hatua ambazo amezichukua. Leo hakuna changamoto, najua kazi zote zinaendelea vizuri na kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo nakushukuruni nyote kwa sababu ratiba inaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Waziri, naomba ratiba tuendelee.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.